Nilianza na kuku 11 na sasa hivi ninaingiza milioni 2 kila mwezi. Hii ni moja kati ya video ambayo tuliiposti hapa na kuna comment za watu mbalimbali ambazo waliziweka katika hii video. Sasa kutokana na hizi comment, leo hii tumeamua tutengeneze pati ya pili. Isikilize hii pati ya pili mpaka mwisho. Naamini kuna kitu utajifunza ambacho ni kikubwa sana, kitakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenye ufugaji wako. Na kama hukuiona hii video unaweza ukaitazama hapo. Nimekuwa nikipata comment kama hizi hapa. Kwa mfano hapa huyu anasema, ulikuwa tayari una pesa na eneo, ndio maana ilikuwa rahisi kwako, bila hivyo ni ngumu bro. Na kuna mwingine aliweka comment kama hii hapa, anasema hawa jamaa wanaongeaga tu, ila kama huna hela hakuna unachokifanya. Maana fikiria, huna hela, huna eneo, huna hata wa kukopesha kwa riba rafiki, huwezi kufanya kitu, utaishia kufanya vibarua na kupata pesa ya kula tu. Sasa kwenye hii part 2 binafsi naomba mnielewe kitu kimoja. Sijaja kufanya utetezi kwa ajili ya hizo comment, kuwaaminisha watu kwa kutumia nguvu kwamba ni kweli ninatengeneza kiasi hicho au vipi, lakini nimependa sana watu waelewe kitu ambacho nilikuwa ninazungumzia au kitu ambacho nilikuwa ninahamasisha kwenye ile video ambayo ilikuwa ni ya kwanza kuiweka hapa. Kwanza nikili kwenye fursa nyingi za ujasiriamali ikiwemo na hii ya ufugaji, ni ngumu sana mtu kusimama na mtaji mdogo. Mtaji mdogo ni changamoto sana, hata kama ukawa unapata faida mara mbili ya au mara nyingi, lakini inakuwa ni vigumu kutokana na kwamba uendeshaji wa maisha, kuna vitu vingine pia inatakiwa viendelee. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuutoa mtaji mdogo kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine huwa panakuwa pana changamoto nyingi sana. Sasa hii ni kama changamoto, na sisi binafsi kama KingoFarm tulifanyia kazi hii changamoto, ndio maana tumefika hapa tulipo. Sasa kwenye hii video nitakwenda kukuonyesha namna ambavyo tuliweza kuifanyia kazi hii changamoto ya kuweza kuutuza mtaji mdogo na kuufanya ukakua maradufu. Sasa tuanze kuzungumzia hapa ambapo tulianza na hawa kuku 11. Kipindi ambacho tulikuwa tuna kuku 11, huu ni mtaji ambao tuliutoa sehemu fulani. Najua wengi mtaji wa kuanza biashara unaweza ukaupata sehemu fulani, maybe kazini au ukapewa, lakini yawezekana ukawa ni mtaji mdogo. Sasa kitu kikubwa ni kukuza na usirudi nyuma. Sasa katika huu wakati ni wakati ambao huhitaji kuwa na mambo mengi kwenye mtaji wako. Huhitaji pesa yako ya mtaji ikufanyie kila kitu, ule uendeshe na maisha kwa kutumia hiyo pesa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia njia ambazo unaweza ukaendesha maisha. Kwa mfano, unaweza ukawa upo kwenye ajira, unaweza ukawa unafanya kazi nyingine ili upate mshahara ili uweze kuendesha maisha yako ukiachilia mbali na mtaji ambao unao. Na kumbuka kipindi ambacho tulikuwa tuna kuku 11 ni kipindi ambacho tulikuwa hatutumii hata kidogo ile pesa. Maana na kitu kingine kizuri ni kwamba ni vema sana unapoingia kwenye biashara fulani. Kwa mfano sisi tulivyoingia kwenye hawa kuku, bahati nzuri hatukupata majanga, labda kwamba tulienda soko tofauti na vile ambavyo watu wanahitaji. Tulienda sahihi, yani tulileta kuku 11, kuku mmoja akafa, wakabaki 10. Wale 10 waliobaki palikuwa pana jogoo 8. Wale jogoo 8 wote waliuzwa tena kwa bei nzuri kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mfano kama labda ulianza na hao kuku lakini ni bidhaa ambayo haihitajiki sokoni, kwa hiyo unaweza ukaona unapata tena muda mwingine wa kujiuliza. Alafu kitu kingine, Sisi tulichukua kuku waliokuwa kiasi, kuku ambao ni wa kati ya siku ya 40 mpaka siku ya 60, kama kuku wa miezi miwili hivi. Kwa hiyo tuliwafuga ndani ya muda mfupi na kupata pesa. Tuliwafuga kama ndani ya miezi miwili tu tukawa tumewauza kwa bei kubwa na gharama tulikuwa tumetumia ndogo. Kwa hiyo tulikuwa tumeenda tukiwa tuna taarifa sahihi, tukiwa tuna elimu sahihi. Ni vema sana unapoanza ufugaji ukawa una elimu, unajua kitu ambacho unakwenda kukifanya. Ile itakupunguzia wewe kufanya lile jambo kwa kujirudia rudia. Kwa mfano sisi tulikuwa tuna elimu, tunajua namna gani tunaweza tukamlisha yule kuku ili aweze kuwa mkubwa ndani ya muda mfupi. Ndio maana tulifanikisha hivyo. Lakini kama huna elimu, unaweza ukaona hao kuku wote wakafa, ukaleta tena. Ni kama vile unakuwa unaanza upya. Kwa hiyo unaweza ukaona elimu ni kitu muhimu sana. Ndio maana sisi KingoFarm hapa huwa tunatoa elimu ya ufugaji. Tuna kundi WhatsApp ambalo ukilipa shilingi 5,000 tunakuunga kwenye hili kundi. Tunatoa elimu na tunahamasisha sana, kabla hujafuga kuku, kabla hujafanya jambo lolote, ni vema ukapata elimu, ujue kitu unachokifanya kipoje. Huwezi ukaenda sehemu ambayo huijui, ukafunga safari ya sehemu ambayo huijui, inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo ni vema ukipata elimu ukajua kitu ambacho unakwenda kukifanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajua kwamba baada ya muda fulani hawa kuku tutawauza. Japo haikuwa elimu kwa kiwango kikubwa, lakini hiyo ilisaidia kwa mtindo huo wa kuuza kwa muda husika. Kwa hiyo ikawa ni njia nzuri ya sisi kupata ongezeko la kuku, kuongeza idadi ya kuku, kwa sababu tulienda kwa usahihi kwa asilimia fulani. Katika hiyo hatua, kitu muhimu cha kujifunza ni kwamba ni sehemu ambayo unahitaji kuwa na chanzo kingine cha pesa ambacho kitakuwa kinakupa support wakati unafanya hiyo shughuli. Kwa hiyo kama hivyo tulivyosema, unaweza ukawa umeajiriwa, hivyo ukawa hutumii ile pesa yako ya mtaji, kwa sababu ni kipindi ambacho biashara haijasimama vizuri na haiwezi ikakuhudumia wewe. Hasa hasa wewe ndio unakuwa unaiangalia biashara. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa kufanya hivyo, ndio maana tukatoka katika hiyo hatua ya kuku 11 tukaenda kwenye hatua nyingine. Changamoto zipo, changamoto ambazo tumezipitia zipo. Kwa mfano, kuna hizi changamoto ndogo ndogo ambazo unaweza ukawa una malengo vizuri lakini zikakutokea. Kwa mfano, unashindwa usimamizi mzuri wa kuku kwa sababu ni kipindi ambacho unakuwa na mambo mengi, uende kazini, uwaache kuku peke yao, huku nyuma labda wanaweza wakawaiba, vitu kama hivyo hapo ambavyo vinaweza vikakutokea katika hii hatua. Hii hatua ni hatua muhimu sana kuipitia, ni hatua ambayo utavijua vitu vingi. Kwa mfano, sisi mwanzo tulikuwa tuna hii changamoto ambayo ilikuwa ni kwenye uchanganyaji wa chakula. Tulikuwa tunatumia kanuni ambazo unaingia Google unaandika tu kanuni ya kuchanganya chakula, wanakuambia changanya hiki, changanya hiki, lakini haitoi matokeo mazuri. Lakini kupitia kwa vitendo, namna ambavyo tuliona ukuaji wa kuku, tukawa tunatengeneza kanuni zetu. Mpaka sasa hivi tumefanikiwa kutengeneza kanuni kwenye ufugaji ambazo zipo vizuri sana, zinafanya kazi vizuri sana. Kuku wetu wanaotaga wanataga kwa kiwango kikubwa. Kuku tukitaka kumuuza jogoo tunamuuza akiwa bado na umri mdogo. Kwa hiyo hii inasaidia ni kwamba unatumia muda mfupi kuweza kuvuna kile kitu ambacho umekiweka. Hiki ndio kitu ambacho sisi KingoFarm huwa tunasisitiza kwamba kwa mfano kuku wako ukiwaingiza ndani ya muda sahihi ambao wanatakiwa watage, basi watage ili waanze kukupatia pesa, ili waanze kuvuna pesa. Unakuta labda umeandaa kuku wako kwa ajili ya mayai. Kuku wakifikisha miezi minne, minne na nusu inatakiwa waanze kutaga, lakini unakuta wanakuja kutaga baada ya miezi 7. Sasa miezi 7 hapa katikati wanakuwa wamekuchelewesha, kunakuwa kuna pesa nyingi sana unakuwa umeikosa.
Kwa hiyo ndio maana huwa sisi tunatengeneza kanuni tunaziuza kwa bei rahisi kabisa ili kusaidia kila mfugaji ambaye ana changamoto kama hizi. Kanuni zetu sisi tunatengeneza na tunaziuza kwa shilingi 2000. 2000 ni pesa ambayo ninaona kabisa ni pesa ambayo inalipika vizuri kabisa kwa mfugaji yoyote yule ambaye anakuwa na changamoto, na kanuni zetu zinafanya kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unapaswa kujifunza katika hii hatua ni kuwa mzalishaji wa muda sahihi. Yaani usizalishe chini ya viwango na vikakufanya ukachelewa kupata pesa ambayo umewekeza. Pesa ambayo umewekeza. Kwa hiyo kama una changamoto unaweza ukatutafuta kwenye hii namba WhatsApp, ukauliza kama unataka kanuni, basi utatuambia unataka kanuni, utalipia, kisha tutakupatia hiyo kanuni na maelekezo yake ya namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo kanuni. Pia hii namba kama unahitaji kuingia kwenye darasa letu, basi unatutafuta, tutakuunganisha na darasa letu moja kwa moja kwa shilingi 5,000. Jambo jingine ambalo ninaweza nikasisitiza, usifikirie kuanza na vitu vikubwa. Usifikirie kwamba labda kutokuwa na eneo la kufugia au kutokuwa na mahali pazuri pa kufugia unaweza ukawa ni utetezi pekee ambao utakufanya wewe usiweze kufuga au usiweze kufanya hii shughuli. Kuna namna tofauti ambazo unaweza ukazitumia ili kuweza kufanikisha malengo yako. Pale ambapo unakuwa umeamua uweze kufanikisha malengo na uweze kupiga hatua, unahitaji kufikiria sana na kufanya mambo kwa usahihi. Kwa mfano, unaweza ukafuga labda kwa vijana, unaweza ukawafuga hawa kuku ukiwa nyumbani kwa mzazi wako. Pia unaweza ukawafuga hawa kuku ukiwa kwenye nyumba ya kupanga, ukawafuga vizuri kabisa bila kuwa na shaka yoyote ile. Vyovyote vile, tafuta sehemu ambapo wewe unaona inawezekana. Fikiria namna bora ambayo unaweza ukafanya ili kuweza kufanikisha jambo lako. Na kila kitu, unajua shida yetu sisi ni kwamba kila kitu huwa tunakipa changamoto, kwamba nipo kwenye nyumba ya kupanga, siwezi nikajenga banda, siwezi nikafuga, nipo kitu fulani. Yani vitu vingi tunavipa changamoto sisi wenyewe kabla ya kuangalia utatuzi wa kwenda mbele. Kwa hiyo ukiwa mfugaji ambaye unaangalia utatuzi namna gani utatoka hapa utakwenda hatua ya mbele, basi utaweza kufanikiwa ndani ya muda mfupi. Kama una jambo lolote unaweza ukatutafuta kwenye hii namba ambayo inapita hapo WhatsApp. Kama unataka kununua kanuni kwetu, basi utatutafuta kwenye hii namba, na kama unataka kujiunga na kundi letu utatutafuta kwenye hiyo namba.